Kamanda wa Jeshi la Polisi Tarime Laurean Mark Nchera amesema kuwa sio kila tukio hulifikia jeshi la polisi kwa wakati, kwani wakati mwingine tukio linaweza kuwa mtaani lakini yeye bado hajalipata. Hivyo amewaomba waandishi wa habari kuwa vyanzo vya habari kwa ajili ya kulisaidia jeshi hilo hasa katika masuala ambayo ni changamoto katika jamii. Hayo ameyasema katika mdahalo wa tatu na wa mwisho baina ya jeshi la polisi na waandishi wa habari, ambapo amesema mdahalo wa mwisho umefungua ukurasa mpya wa utendaji kazi kati ya jeshi la polisi na waandishi wa habari, ikiwa ni pamoja na kushirikiana hata katika mabonanza.
Kuna tukio, sio kila tukio tunakuwa tunajua kwa wakati. Kuna tukio mengine unakuta mimi siyajui, lakini yako mtaani. Wenyewe pia mnaweza kuwa source ya information kwetu. Kwa hiyo mtusaidie hasa kwa mambo ambayo ni changamoto ya usalama kwenye maeneo, mkitusaidia kujua, kwa sababu mko kwenye jamii, inatusaidia pia na sisi kuchukua hatua za haraka kuwasaidia wahanga ama waathirika wa hayo ambayo yanatokea ya kiusalama. Lakini imani yangu ni kwamba kikao cha leo kiwe mwanzo wa ukurasa mpya wa utendaji kazi kati ya polisi na waandishi wa habari. Na ili kikao kile Pendo, baada ya kuwa tumemaliza, niliwaambia watu wangu, hebu turatibu bonanza immediately. Nafikiri sasa kama ambavyo alikuwa anasema RTO, nafikiri hakukuwa na zile proper communications. Aliwasiliana na mtu ambaye pengine alikuwa hana mamlaka ya kutoa kauli, lakini kwa sababu tumekutana tena, nafikiri sisi pamoja na lile ambalo amesema Minja tutakualikeni, lakini bado elimu yetu ya kuwa na bonanza la waandishi wa habari.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari Mara MRPC Raphael Okero amesema kuwa kuanzia sasa shughuli za waandishi wa habari na jeshi la polisi zionyeshe utofauti, kwani mkoa wa Mara ni wa kwetu na sisi ndio tunauendesha.
Lakini midahalo hii lengo ni kuleta tija, kwamba kuanzia sasa shughuli zetu za uandishi wa habari na jeshi la polisi lionyeshe tofauti. Mkoa huu ni wa kwetu, sisi ndio tunatengeneza mkoa. Nishukuru kwamba mijadala hii imesaidia sana. Zile taarifa ambazo hazikuwa nzuri sasa zimeanza kurudi chini. Kwa hiyo hii kamati tuliyoiunda ni waase kwamba msichelewe kukaa na kuunda uongozi wenu na kuanza kuratibu mambo haya. Nimwombe yule atakayekuwa admin ambaye nadhani ni afisa habari wa polisi, inabidi uchukue na mwingine huku kwetu, muwe angalau wawili, mfanye kazi hiyo. Na kwenye kamati hiyo mimi ni mwangalizi.
Naye mwandishi wa habari Timothy Tembe alikuwa na haya ya kusema.
Hebu unaweza kuniambia huu mdahalo wa leo umeuonaje kati ya waandishi wa habari na jeshi la polisi?
Kwa jina naitwa Timothy Tembe, ni mwandishi wa habari. Wastani mdahalo huu unatakiwa uwe chachu kwa waandishi wa habari na jeshi la polisi kuhusu usalama wakati wa kazi. Kwa kweli mdahalo huu umependeza, ikiwa ni mara ya pili, na huku tulitangulia kufanya, hatimaye tukafanya na jeshi la polisi mkoa wa Mara. Na kwa kweli kilichoundwa kamati pamoja na majadiliano yote yameenda vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa ni utekelezaji, lakini pia ni waasi jeshi la polisi, japo kuwa si kwa hapa, jeshi la polisi Tanzania nzima lina wakati wa vurugu wa uchaguzi ndipo kunatokea vurugu mechi na mkanganyano baina ya waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza ukurasa mpya, kwa hiyo mambo hayo sitegemei kama yanaweza kutokea.
Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, jina langu ni Helena Magabe na hii ni Nyanja TV.